KWARESMA, Dominika ya tatu ya KWARESMA. Tafakari, masomo ya misa ya Dominika ya tatu ya KWARESMA. Tafakari ya leo au Dominika ya leo ya KWARESMA ikibeba ujumbe tukitubu Mungu anatuhurumia na kutuondolea hofu. Katika masomo yote matatu yakionyesha namna gani toba inaonyesha muungano ama namna gani mwanadamu anapogeuka Mungu anasema naye. Katika masomo ya leo tunabebwa na ujumbe ambao mwanadamu anapotubu anahurumiwa na kuondolewa hofu ama maovu. Wazo hili linapatikana katika Injili nalo linaungwa mkono na masomo mengine yaliyosomwa leo Jumapili ya tatu ya Dominika ya KWARESMA. Wayahudi kama wanadamu wengine, kama tulivyozoea, walipenda sana kutafuta mbona watu wapatwe na madhara ama ni kwa nini watu fulani wanakutana na shida mbalimbali. Kinyume na tulivyozoea sisi watu wa kawaida kuelezea mikasa inayofikia watu kwa kusema aidha ni mkono wa Mungu ama ni mkono wa ulozi au wanadamu, wakisema kuna mkono wa Mungu, yaani adhabu kutoka kwa Mungu Mwenyezi kufuatia dhambi fulani aliyotenda mtu. Hivyo Wayahudi walifikia kusimuliana habari kuhusu Wasamaria kadhaa waliouawa na Pilato, licha ya kwamba alikuwa akifanya ibada karibu wanako jibu la kwamba walitenda dhambi fulani. Yesu alitambua mapema mawazo yao ama wazo lao, ndipo akawaambia. Papo hapo akaongezea mkasa wa Wayahudi wa Yerusalemu walioporomokewa na minara, akawaambia, iwe kwa sababu ya dhambi au kwa sababu nyingine, si shauri muhimu. Muhimu ni watu wote kutubu, la sivyo wasipotubu wataangamia pia. Ndipo hapo hapo akawaambia kwa mifano pia. Mfano wa mtini usiozaa uliokuwa unakaribia unaharibu ardhi bure, ulioombewa huruma ya kutazamiwa kama ukipaliliwa na kutiwa samadi utazaa au la. Katika mtini ambao uliombewa muda wa mwaka mmoja, bwana shamba ama mtunza shamba akiwa ameweka matazamio kwamba ngoja niupe nafasi kwa mara ya mwisho, ule mtini uliopaliliwa kwa kutiwa samadi, tazamio mwaka unaofuata utazaa, unafananishwa nasi katika maisha yetu pia. Kristo anatualika pia, yako maisha ambayo tunayatenda ama yako maisha tunayoishi ambayo tunamkosesha Mungu ama tunamkufuru Mungu pia na wanadamu wengine. Lakini Mungu kama Mungu si mwanadamu, anatupa nafasi ya pili ya kufanya toba. Hiyo toba ambayo ndio mwaka mmoja ama ni nafasi ambayo anapewa mwanadamu katika kipindi fulani kwa ajili ya kutubu yale maovu na kurekebisha sehemu ambako palikuwa pako sawa, kama huu mtini uliopaliliwa na kuwekewa samadi. Kuna wakati Mungu anatupa neema ama rehema katika vitu mbalimbali, na tusipozaa baada ya muda, itafika wakati ule mtini utakatwa kwa sababu ulipewa muda. Lakini somo la Injili linasema wasipotubu wataangamizwa. Aliyeombea ardhi alisema mtini huu usipozaa baada ya kufanyiwa vema hivyo, itakuwa halali kukatilia mbali, kwa sababu ulikuwa umepewa muda sahihi na ulipewa kila kitu kilichohitajika katika muda wa toba. Huenda katika maisha yetu pia kuna tunatiwa samadi kwa kusikia maneno ya Mungu, watu kutushauri pia na Mungu pia kusema nasi katika nafsi zetu pia na katika mioyo yetu. Lakini hatusikii zile sauti, hatusikii ile samadi tuliyotiwa, hatusikii ile udongo tuliopaliliwa vizuri, maneno ya Mungu tuliyosikia, ibada zinazotufundisha, watumishi wa Mungu wanapotufundisha, toba ambayo tunaambiwa tutubu kwenye masanduku ya maungamo, kuungama, kumuungamia Mungu pia. Lakini Mungu anasema msipotubu, msipotubu mtaangamia. Kifupi, kwa maelezo na mfano huu, Yesu alitaka kuambia walimwengu watubu, kwani kuendelea kwao kuishi hapa duniani si kwa sababu wanaogopwa sana na Mungu, isipokuwa tu Mungu anawarehemu pia na anawapenda. Somo la kwanza liko katika mstari huu pia. Musa anaitwa akomboe wana wa Israeli. Walikuwa utumwani, kutumikishwa na Wamisri pia. Mungu alisikia kilio chao, mateso yao wale watu. Wale watu walikuwa wanaomba ukombozi kutoka kwa Mungu, walimlilia Mungu. Walitumikishwa sana huko Misri na Farao. Mungu akahurumia tu, si kwamba wamekuwa dhaifu sana, sio kwamba wamekuwa waadilifu sana kwake ama wamekuwa wema kwake, lakini Mungu anakumbuka lile agano.
Kukombolewa walitendewa bure au ukombozi ulikuwa ni bure kama Kristo anavyotupa ukombozi bure alipomwaga damu yake msalabani. Kilichoendelea ni kwamba Waisraeli waliendeleza utundu wao hata Mungu akawaruhusu wapelekwe uhamishoni Babiloni mnamo mwaka 1887 kabla ya Kristo. Walitafuta wakalipata, walilolitafuta walilipata. Ndivyo hivyo katika maisha ya mwanadamu. Wakati sauti ya Mungu inatusemesha zaidi ya mara nyingi, tusipogeuka kama Musa alipogeuka na kutazama kile kichaka, ndipo Mungu akasema naye. Wakati huo Mungu anatukumbusha sauti inapokuita ama kichaka kinapowaka moto na usipogeuka kama Musa alipogeuka. Tukirejea masomo ya leo au somo la kwanza linavyoelezea kwamba Musa aligeuka. Tukirejea masomo, Musa alipokuwa ameitwa, Musa aligeuka. Je, mimi na wewe tumegeuka kwa namna gani? Mungu alipotuita tuligeuka ama tuliendelea kubaki katika ule msingi ambao au yale maisha ambayo tulikuwa tumeyaishi sisi? Kwa hiyo Mungu anatualika mimi na wewe tufanye toba ya kweli. Mimi na wewe tugeuke kama Musa alivyogeuka. Tukirejea, Musa alikuwa anachunga kundi la kondoo, ndiyo, lakini Mungu alisikia kilio cha watu wake. Malaika wa Bwana alimtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili akitazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti. Mstari huu unatufundisha kwamba Mungu anapotuita na tunapogeuka ndipo anaposema nasi. Tunaona Musa, Mungu hakuweza kusema naye wakati ambako hakugeuka. Lakini Musa alipoona ile sauti na kile kichaka akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Sababu kijiti hiki hakiteketei. Musa aligeuka. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili akitazame, Mungu akamuita katika kile kijiti akasema. Mungu akamuita mara mbili. Hapa Mungu hakuita mara moja. Wakati mwingi Mungu anaita, labda anatukemea, nafsi zetu zinasema nasi, labda kulingana na mambo tunayofanya. Tunaonywa katika sehemu mbalimbali, ndoto katika nafsi, watu, ama kwa namna mbalimbali. Akaita Musa, Musa. Ameita mara mbili, akitazamia Musa aliposikia sauti ile, Musa akasema, mimi hapa. Hakujiuliza kwamba ni nani anayeniita, wewe ni nani, ila alijibu akasema ni mimi hapa. Naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako. Ni kwa nini Mungu anamwambia avue viatu vyake? Asikaribie, avue kwanza viatu. Ili uunganishwe na Mungu unahitaji toba, na toba unahitaji uvue mambo ambayo ni maovu. Ama ili ukombolewe unahitaji kitu kinachoitwa muunganiko na Mungu. Muunganiko na Mungu unatokea pale panapokuwa na toba, na pale unapotubu na kuwa katika hali ya usafi. Ile hali ya usafi ndio inakufanya uweze kuongea na Mungu. Kwa hiyo Musa aliambiwa avue, atoe zile dhambi ama vile vitu ama mizigo ilikuwa inamtenganisha yeye na Mungu. Maana sehemu alikuwa amekanyaga ni sehemu takatifu. Alipovua ndipo Mungu akaanza kusema naye. Kwa hiyo Mungu anasema na mtu baada ya kuvua ama kufanya toba ya kweli, kufanya uongofu wa kweli na kumrudia yeye. Kwa hiyo Mungu anatualika mimi na wewe, ili usikie sauti ya Mungu unahitaji kwanza uvue viatu vyako, uvue makando kando, uvue vitu ama yale maovu yako ulikuwa umebeba, vile vitu ambavyo vilikuwa vinakuweka mbali na Mungu. Ufanye toba ya kweli kwa kujitoa na kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa somo la kwanza linatufundisha kwamba ili Mungu aseme nasi tunahitaji tugeuke ama uwashe data. Ni kama vile unataka kubrowse, unahitaji kwanza ili browse, unaweza ukawa na simu ndio, lakini usipokuwa umewasha data hakuna muunganiko kati ya kifaa chako na mtandao ama internet. Kwa hiyo ili ujiunganishe unahitaji uwe na bando ama uwe na toba. Toba yako ndio bando ambalo linakufanya uunganike na Mungu ili Mungu aweze kukusikia ufikie sehemu unakoenda. Kwa Mungu anatuambia kwamba tunahitaji tuvue viatu vyetu, tufanye toba ya kweli na tugeuke, ndipo aseme nasi. Tukirejea katika masomo mengine, tukirejea katika somo la pili, somo la pili Linaonyesha Kristo anaongea na hawa watu ama watu wanamsimulia Yesu habari za watu ambao Pilato aliwaangamiza akachanganya damu yao kwenye dhabihu, lakini wale watu walishindwa kutambua kwamba wale Mafarisayo walishindwa kutambua kwamba ni kwa nini alifanya hivyo. Sio kwamba wale watu walikuwa wametenda dhambi kuliko watu wa sasa ama kuliko sisi. Watu wale walionyeshwa ama ilifanyika hivyo ili kutufundisha sisi. Kristo anasema, je, papo hapo kwa sababu ya dhambi, kwa sababu nyingine yote, si shauri muhimu sana watu wote kutubu, la sivyo wataangamia. Shauri kuu ni kutubu, na watu wasipotubu wataangamizwa. Ndipo tunaona mtini usiozaa unapopewa nafasi ya mara ya pili. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya mara ya pili, ule mtini unapaliliwa na kuwekewa samadi, na usipozaa utakatwa, kwa sababu bwana mmiliki wake ama mtunzaji wake aliupa nafasi ya kuupa kila kinachohitajika. Ndivyo hivyo nasi katika maisha yetu. Kristo anapotupa nafasi ya pili ya kutubu na kumrudia yeye, tusipotubu na kumwamini yeye tutaangamizwa. Kwa Kristo anatufundisha kwamba tubuni na kumrudia yeye ili mstawi kama mtini, na msipofanya hivyo mtaangamizwa. Somo hili linatualika kwamba tutubu, ama toba ni njia ya kuishi hapa duniani. Si kwa sababu Mungu anatupa nafasi ya kutubu kwa sababu anatuogopa sana. Hapana. Mungu anatupa nafasi hii kwa sababu anatupenda na anatuhurumia sisi. Tukirejea katika somo la pili, liko wazi kabisa wanadamu kuomba tutubu, kwani tutahurumiwa. Mungu tu wala hatuogopi. Waisraeli ambao walipata namna ya ubatizo kwa kuongozwa na nguzo ya moto jangwani, kisha wakalishwa mana na kunyweshwa maji jangwani. Hawakujifunza kutulia, badala yake waliendekeza utukutu na manung'uniko, hata Mungu akaruhusu wafe jangwani, wala wasionje raha ya nchi ya ahadi. Mungu alikuwa alitoa ahadi kwa wana wa Israeli baada ya mateso yao kutoka nchi ya Misri, kuwavusha bahari ya Shamu, kuwalisha mana, kuwapa mikate yote, kila kitu walichohitaji. Lakini watu hao wanapofika sehemu wanamnung'unikia tena Mungu, wanashindwa kuwa na adabu na kufikiria wema Mungu aliyowatendea. Wakahisi kwamba kutendewa wema ndiyo nafasi yao ama ni jukumu la Mungu kuwatendea. Ndiyo, lakini walishindwa kuwa na busara na pia walishindwa kuwa na utii kwa Mungu. Wakamnung'unikia Mungu badala ya kumwomba toba. Mungu akaruhusu wafie jangwani wasionje raha ya nchi ya ahadi. Somo linasema haya. Nafikiri sisi tupate mfano, tujitambue kwamba dhambi, tunapokuwa kwenye dhambi, hakuna namna nyingine bora zaidi ya kueleza hitaji la kutubu na kuachana na maisha yetu ya dhambi ila kutubu. Kutubu ni njia mojawapo ama ni njia ya kufanya toba ya kweli, na hakuna njia ambayo inaweza ukapata msamaha zaidi ya kutubu. Tukifanya hivyo, Mungu Mwenyezi atatuhurumia na kutuondolea hofu. Tulio wengi tupo kama mtini ulioombewa radhi na mtunzaji bustani tu ili tusifanyiwe haraka ya kukatwa, bali upewe nafasi ya pili. Nafasi ya pili na kupaliliwa na kutiliwa samadi. Ikiwa huduma hizo hazitafua dafu, ndipo ukatiliwe mbali. Sisi ndiyo mtini, Yesu Kristo ndiye mtunza bustani. Kupaliliwa ndiko huku kutunzwa na kupewa afya na Mungu. Kutiliwa mbolea ndiko huko kulisha Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Yesu Kristo. Kama mwaka huu ndio muda tunapewa kuishi hapa duniani, hatutazaa chochote, Mungu atakatalia mbali, yaani atatupia jehanamu. Haya shime tukamatwe rehema hii, tusimtie Mungu vidole puani. Kumbe tutangaziane toba, kwani muda huu ndio muda kabla hatujaharibiwa. Kipindi cha KWARESMA ni kipindi cha nafasi ya pili. Kipindi cha KWARESMA ni kipindi cha kutiliwa samadi, mbolea na mtunza bustani. Mbolea hiyo ndiko kulishwa Ekaristi Takatifu, ndiko kutunza na kupeana afya ya Mungu. Kwa hiyo mtini unapaliliwa kwa njia ya toba, mtini unapaliliwa Unawekewa samadi kwa njia ya Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo somo la Injili ama somo hili la mtini unaopewa nafasi ya pili ni unatufundisha kwamba mtini umetiwa samadi, mtini umepaliliwa kwa toba, mtini ukatiwa samadi kwa Ekaristi Takatifu au kulishwa mwili na damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kukua kiroho pia na kwa ajili ya kujiimarisha katika imani yetu. Kwa hiyo Mungu anatualika tusipogeuka kama Musa alipogeuka na kumtazama, ndipo Mungu aliposema naye. Kwa hiyo Mungu anatufundisha, Mungu anatuongoza akisema, Musa akasema, nitageuka niyatazame maono haya, maana kijiti hiki hakiteketei. Naye Mungu akasema naye.